Kwa sababu mnajua hali ya uchumi nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo iwepo, mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo. Baada ya kusema hayo,
Kwa jina naitwa Tekla Mdendeme, ni mwalimu wa shule ya msingi Ntyuka.
Na tukizungumzia leo kwanza Mei Mosi, ukiwa kama mwalimu umeipokeaje leo?
Binafsi nimeipokea vizuri, maana hajatuacha patupu, ametuahidi mambo mazuri japo kwa mafumbo, lakini mambo mazuri yaja.
Na kitu gani ambacho leo kimekufurahisha labda katika hotuba ya mheshimiwa?
Mwanzo mwisho amenifurahisha kwa sababu katuahidi mambo mazuri kuhusu nyongeza na kadhalika. Binafsi namuelewa, ameupiga mwingi. Binafsi amenipa nguvu zaidi ya kujiamini. Binafsi nilikuwa siamini kama wanawake tunaweza tukachukua ngazi kubwa kama aliyoishika yeye, lakini saizi mimi kuanzia mitaani wapi na vimba, najua nina uwezo wa kuongoza watu wakubwa kwa wadogo. Ametuletea hali fulani ya kujiamini wanawake kiujumla, tofauti na siku za nyuma.
Na wafanyakazi mlikuwa mnategemea labda kutangaza Mheshimiwa Rais angetangaza leo kupanda kwa mishahara. Wewe kama wewe ulikuwa unategemea hilo pia?
Kwa sababu alituahidi, kwa hiyo nilikuwa ninajua naweza kasema neno na amesema neno, ila amesema kwa mafumbo, lakini mambo mazuri yaja, ametuahidi hivyo.
Na labda umekutana na Mheshimiwa Rais pale, lakini ukipata nafasi ya kuweza kuongea naye ana kwa ana, unatamani kumwambia nini kama mfanyakazi?
Mimi binafsi nampongeza mwanzo mwisho kwa sababu maisha yangu yamebadilika tofauti na uongozi wa miaka ya nyuma. Mwaka jana tukapata nyongeza ya mishahara, alitupandisha madaraja, ametufutia madeni, nampongeza kiujumla.
Unafikiri chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wafanyakazi mmenemeka na maisha yanaenda vizuri?
Tumeneemeka na maisha yanaenda vizuri, kidogo saizi tunaheshimika.
Na
Kwa jina naitwa Maliki Masudi, ni mwalimu ambaye anapatikana Viwandani Sekondari, kada ya elimu.
labda tuzungumzie umepokeaje Mei Mosi kama mfanyakazi?
Kikweli na nimepokea katika hali ya furaha na shangwe, na niendelee kumsupport na kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu kwamba ameupiga mwingi. Kile kilio cha watu wengi ndani ya miaka 6, miaka 7 ya watumishi, leo mama aenda kukifuta machozi, kwa sababu tumeona leo kupitia risala ya katibu wa chama cha wafanyakazi TUCTA ambaye amezungumza kwamba kwa miaka kadhaa watu wamekuwa wanaomba chama cha wafanyakazi na watumishi wetu kuomba kima cha chini kiwe angalau 350,000. Mpaka sasa hivi kutokana na kuanzia mwaka 2014 mpaka leo hii, maana kima kimezidi kuongezeka, ambapo mpaka sasa hivi kima cha chini kwa wastani kinatakiwa kiwe 1,110,000. Lakini kutokana na mapenzi ya mama ameona basi watoto wangu nisiwache hivi hivi. Amesema kwamba kima kile cha 1,110,000 hakitaweza kufikia, lakini kwa asilimia kadhaa kima cha chini kitaweza kupatikana na maana yake mshahara utaweza kuonekana. Kwa kwetu sisi watumishi tunaona kwetu ni faraja. Lakini si hivyo tu, mwaka jana mama alitutolea asilimia 6 katika bodi ya mikopo ambayo ile tunasema retention fees, lakini pamoja na yote hayo amepandisha madaraja kwa watumishi, na mwaka huu tena amesema atapandisha madaraja, na amesema kwamba ameondoa kodi kwenye riba kutoka kwenye single digit, tunasema kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 9, na bado yeye amesema anaendelea kulifanyia kazi. Sasa ukiona maana yake ni kwamba kutoa tu ile kodi kwenye mshahara wa mtumishi, maana yake tayari kuna nyongeza mshahara ambayo inaongezeka mle ndani. Ukitoa tena kwenye ile kwa wale watumishi wengi wanadaiwa na bodi ya mikopo, ukitoa tena ile asilimia 6 ya mkopo kuna nyongeza inapatikana. Ukipandisha madaraja kwa watumishi kuna hela fulani inaongezeka. Sasa bado tena kuja kuongeza tena kwenye mshahara kidogo tena ukiongeza pale kwa watumishi, maana yake ni kwamba kuna kiasi fulani kikubwa ambacho kitamfanya mtumishi anaanza kupata nafuu tofauti na hali ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa kwangu mimi nasema mama ameupiga mwingi, na tunamwahidi support kama watumishi, kama walimu tuko pamoja na mama, tutashirikiana naye na tunamwambia kwamba 2025 tunampa tena asilimia kwa kushinda kwa kishindo mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Sadiki Saidi Kibazo, ni mwanafunzi wa shahada ya fedha na mipango ya uwekezaji katika Chuo cha Mipango Dodoma.
Na labda leo siku ya wafanyakazi, wewe sio mfanyakazi lakini unatarajia siku moja kuwa mfanyakazi. Unaizungumziaje kwanza hotuba ya Mheshimiwa Rais? Wewe kama mtarajiwa mfanyakazi, ina matumaini kwa wafanyakazi na unatarajia Labda na wewe inaweza kukupa faida namna moja au nyingine?
Ndio, mimi kwa upande wangu nasema kwamba siku ya leo ya Mei Mosi kwamba ina faida kubwa sana kwa wafanyakazi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, mama anaupiga mwingi, kwamba nikimaanisha katika siku kama ya leo ya mwaka jana ambapo alifanya ikiwa ndani ya mkoa wa Mwanza, aliweza kuahidi wafanyakazi kuwa kwamba ataweza kuwaongezea au na kuwapandisha baadhi yao madaraja. Na sasa katika siku kama ya leo ameweza kuwaambia kwamba jambo lao liko, akimaanisha kwamba analifanyia kazi, kwamba muda wote saa yoyote wao kama wao mifuko yao itacheka na mipango yao ya fedha itaweza kuongezeka. Ila pia katika upande wa pili nikimaanisha kwamba kwa upande wangu mimi kama leo kama mwanafunzi ambaye nimeweza kushiriki pale, imenipa moyo kuona kwamba rais wangu anajali wazazi wangu, walezi wangu katika masuala mazima ya elimu na wafanyakazi wengine, kwamba inanipa moyo hata mimi siku ya kesho, kesho kutwa nikaja kupata kazi nikaajiriwa let's say serikalini. Kwa hiyo itanipa nguvu kwamba kuona na rais ambaye ni jasiri, ana uwezo muda wote wa kufanya mabadiliko positive kuelekea kwa wafanyakazi wake ambao anashirikiana nao katika shughuli za kijamii na za kiuchumi za kila siku.
Na labda kama mwanafunzi kwa upande wako unafikiri chuoni kuna kitu gani ambacho unaona baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani kimeongezeka na wanafunzi mnafurahia uongozi wa Mheshimiwa Rais?
Ndio. Aha. Kwa upande wangu na kwa wanachuo wenzangu kiujumla, naweza kasema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mageuzi makubwa sana hususan katika sekta ya elimu na katika wanafunzi wa vyuo vikuu. Cha kwanza kabisa kama tukiwa tukikumbuka vizuri, kulikuwa na asilimia 6 almost ilikuwepo katika masuala mazima ya boom kwa wale wanafunzi ambao wanapokea boom. Kwa hiyo asilimia imeweza kufutwa. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba hata wafanyakazi wameweza kuifurahia. Kwa hiyo naamini hata kwa upande wetu sisi hapa wanafunzi pia tunaifurahia, kwa sababu isingefutwa maanake kwa uwezo wetu sisi hapa pia ingekuwepo katika muda unaofuata.
Na labda ukipata nafasi ya kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais uso kwa uso, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Ndio. Aha. Mimi kama kijana ambaye ni kijana wa leo na taifa la kesho, nikipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, nina mambo mengi ya kuongea, ila katika machache naweza nikaongea naye ni kwamba sisi vijana kuna fursa nyingi sana ambazo ziko na tunazoziona, na kuna vijana wengi sana, simaanishi kwamba walioko vyuoni na hata wasioko chuoni, ambao ni creative na innovative. Tunahitaji kupewa fursa, kupewa nafasi. Ila pia kuna issue ambayo kwa wanachuo sisi inatugusa sana. Tukiwa tumemaliza vyuoni, sawa, serikali yetu tunaijua na mfumo wa Tanzania wa elimu tunaufahamu. Kuna issue wanasema kwamba masuala mazima ya uzoefu na ajira, uwe na uzoefu wa miaka 3 au miaka 4. Hili swala ningeomba liweze kuangaliwa katika upande mwingine, kwa sababu vijana wa leo hii tutamaliza, kuna watu wana expect wataajiriwa na serikali. Sasa hii katika njia moja au nyingine watu wanahitaji watu wenye uzoefu wenye miaka 3, miaka 4. Na ukiangalia ni mtu ni fresher kutoka chuoni moja kwa moja, yeye kama yeye uzoefu huo wa elimu anautolea wapi? Kwa hiyo kuna swala kama hilo, kama mwanafunzi ningeweza kuliaddress kwake.